Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinga mbilinga za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa Simba Sport Club Mandala Lucifer, Lucifer Mandala Mapovu.
Mandala Lucifer Mtata, au unaweza ukaniita mwanasheria wa bodi ya ligi.
Mwanasheria mzee wa kutatua pane utata.
Wa bodi ya ligi. Yaani mimi ni mzee wa kufactorize and analyze rules.
Factorize
And analyze rules. Hiyo kitaalamu hiyo.
Mandala. Tuanze Almas Kasongo leo umemsikia alivyokuwa anaongea, kuna baadhi ya vitu vingi sana watu walikuwa hawajui, ila Almas Kasongo ameongea, ameweka watu wazi. Pengine kwa ile ambayo linaendelea kwa Young Africans kuna madhara kana kwamba wakisimamia ule msimamo wao. Mandala Mapofu
Unajua kuna muda lazima tukubaliane na hali halisi ilivyo. Siku zote muungwana tunasema uchutama. Ila tutakuwa tuna wasiwasi na wewe ni mtu aina gani, sio Mtanzania. Naamini Watanzania tumezoea kuishi katika mifumo, na asilimia kubwa katika maisha hata kawaida mara nyingi Watanzania ni watu wa busara. Si ndio? Siku zote hakuna mtu asiyojua kama kuna sheria na kanuni. Si ndio? Pia asilimia kubwa ya maisha yetu busara zilikuwa zifuatwe. Yanga wanachopigania mpaka sasa hivi mimi sielewi Yanga wanapigania nini.
hakieleweki yani,
Yaani hakuna mtu nadhani hata shabiki wa Yanga ukimuuliza, ukiacha kusema hatuchezi, je, mnapigania nini? Hakuna mtu atakupa jibu.
ambacho kinafanya nyie mchezi
Yaani unaweza ukamuuliza shabiki wa Yanga, nyinyi mnachopigania nini? Swali, mnataka mcheze mechi 29 tu? Swali, mnataka pointi za bure? Kwa sababu hawana haki ya kupewa pointi. Haki hiyo hawana ya kupewa pointi.
za bure hizo.
Hawana. Ingekuwa taratibu na kanuni zilifuatwa katika mchezo ule wa tarehe 8, Yanga angekuwa na haki ya kupewa pointi. Yanga hana haki ya kupewa pointi 3. Yanga ashaenda mahakama kuu ya mpira, kakosa haki, karudi hapa. Usuluhisho kule umeshindikana. Je, unataka ufanye nini?
Wanataka washabiki wa Yanga wengi nimewasikiliza, wanataka ufafanuzi juu ya uahirishwaji wa mchezo ambao ulikuwa umepangwa na huu mpaka umetolewa tarehe rasmi, ila ufafanuzi bado hawajapata ufafanuzi kutoka kwenye bodi ya ligi, ndio wanachokililia hicho. Kama ufafanuzi ukitoka, wenyewe wako radhi kucheza.
Unajua kuna muda tuishi tusifanye vitu tukaonekana kwamba sisi ni nchi ya ajabu au mpira, kwa sababu tunapoongelea Young Africans ni klabu kubwa, unapoongelea Simba Sports ni klabu kubwa, na nasubutu kusema hili, katika nchi yetu Tanzania vilabu pendwa, vilabu vyenye vinapendelewa, vilabu vinavyobebwa, Simba na Yanga.
Vilabu pendwa vinaopendelewa ni nyie na wao.
Vilabu pendwa kwenye nchi yetu, vilabu vinavyopendelewa kwenye nchi yetu, vilabu vinavyowekwa mgongoni kwenye nchi yetu, Simba na Yanga, kutokana na ukubwa wao, na kila mtu anapendelewa kwa upande, kwa wakati wake. Yanga itabebwa kwa wakati wake, Simba itabebwa kwa wakati wake. Ila Yanga kinachowasumbua viongozi pamoja na mashabiki wa Yanga, wana roho ya ubinafsi.
Wanaloya
Yanga kinachowatesa ni roho ya ubinafsi.
hawataki nyie mpendelewe
Yaani wakihisi Simba inapendelewa, utaona mabango. Sio mara moja. Kuna kipindi walishasema kufuata hadi Mama Samia, oh rais wa nchi ingilia hili swala, si ni na nini, lakini ukweli usiofichika. Hii misimu mitatu Yanga anachukua ubingwa wote, upendeleo kwake hauwezi kukosa. Ukichunguza misimu yote mpaka anachukua ubingwa, Yanga anapendelewa.
zaidi,
Sio zaidi, sikusema zaidi. Ila nimesema ndio timu pekee Tanzania zinazopendelewa, Simba na Yanga. Leo hii klabu inainuka eti nasema tucheze ligi kwa sababu mambo ya upendeleo, kuna klabu moja inapendelewa, si hivi na vile na vile. Jamani, mmesahau kama nyinyi Simba na Yanga ndio vilabu vinavyopendelewa.
ila nyie mnapendelewa zaidi Mandala
Ile barua aliyoandika Yanga walitakiwa waandike Namungo ya upendeleo.
ya upendeleo.
Ile barua aliyoandika Yanga walitakiwa waandike KMC. Simba na Yanga zinapendelewa. Simba na Yanga zicheze saa 8 mchana. Hizo mtu anatoa fact, unamuelewa. Simba na Yanga ukiangalia marefu wanakuwa upande wao muda wote. Simba na Yanga bodi ya ligi inapendelea. Simba na Yanga akicheza klabu bingwa wanapoachiwa viporo. Simba Namungo Coast, sijui Mtibwa, si hizo vilabu ndio tulikuwa itoe ile taarifa, kwa sababu wale ndio wana haki ya kulalamika, sio Yanga.
Hana haki hiyo Mandala kulalamika.
Yanga huwezi kulalamikia bodi ya ligi eti kuna klabu inapendelewa, wakati katika huo mfumo wa kupendelewa wewe na mwenzako ndio mnapendelewa. Yanga waache ubinafsi. Yanga waache roho ya kwa nini. Yanga wanashiriki klabu bingwa, wanapewa usafiri, wanaondoka.
Usafiri wa bure kabisa.
Yanga wanapendelewa, wanasajiliwa Kisinda, dirisha dogo, muda wa kusajili umeisha. She. Yanga wanapendelewa, wanataka wapewe mpaka ligi wadhamini wao na mdhamini wao GSM. Yanga amepewa vilabu karibia 8 wadhamini wao. Yote hawaoni hao. Yaani yote hawaoni. Leo hii wanakaa chini wanaikosoa bodi ya ligi na TFF eti kuna klabu inapendelewa. Huu ni muda Yanga kuacha roho ya ubinafsi.
Waache hilo.
Yanga wawe na roho ya kumwogopa Mungu.
Mandala.
Waache roho ya ubinafsi. Sikiliza. Kama ulimsikiliza nani ule Mguto, kama ulimsikiliza, hili sakata linaanza, alikiri kwa mdomo wake.
Mguto.
Alisema kweli sisi tumeteleza, lakini kuteleza kwetu hivi vilabu viwili ndio vinasababisha sisi tuteleze.
Wanaiforce bodi ya ligi.
Sisi sio kama tujui kanuni wala sheria, tunajua, ila hivi vilabu viwili vinasababisha sisi tuteleze kwa ajili ya wao hawa ambao wanalalamika. Kuna kipindi waligairisha mechi, mwenye haki alitakiwa awe Simba hadi pointi 3, lakini bodi ya ligi ililazimika kuigairisha mechi na kupangwa tarehe. Ile dabi mliona kuna kelele.
Hamna kelele.
Ili mjue kwamba Yanga wana roho binafsi, ili mjue kwamba Yanga wanaloza kwa nini dabi iligairishwa kwa makosa ya bodi ya ligi yayo hayokubadilisha muda. Lakini kama bodi ya ligi ikopo ina makosa, lakini Simba alikopo ana haki, alifuata taratibu kwa muda uliopangwa mpya.
Na bodi ya ligi
Mwenye haki ya kupewa pointi 3 ulikuwepo Simba, Malaizime na Marefu alikuwepo. Simba alipewa pointi 3.
hakupewa. Ilipangwa tena upya ile Mandala.
Simba ulisikia anasema hachezi.
Kuna kelele kama hizo.
Simba ulisikia bodi ya ligi wanaipendelea Yanga.
Kuna kelele.
Mpira ukapangwa. Kwa nini? Simba alijua kabisa katika maisha ya mpira Tanzania sisi na Yanga ndo tunabebwa. Kwa hiyo hapa hatuna muda kuanza kuipigia kelele bodi ya ligi. Tarehe kapangwa, mechi kapingwa. Angalia hii mechi hii. Kweli Yanga anachongea na haki.
Yanga
Kweli Yanga anachongea na haki kwa sababu kwa kosa walilofanya bodi ya ligi kwamba kugairisha mechi tofauti na kanuni.
haki yake iko wapi Mandala?
Si ndio?
Ndio.
Wanachongea kweli wana haki. Na ndio maana alipoenda kasi hakuna mtu aliyomshangaa. Lakini kwa nini uwe na roho ya binafsi? Hivi umeelewa kipindi namuelezea Simba hapa?
Nimeelewa vizuri.
Haki alikuwa nayo Simba, lakini wakajua sisi tunafanya nini? Tunapendelewa, wakaamua kufunika kombe, mechi kapigwa. Lakini kwa kuwa wao wana roho binafsi na walihisi sisi tuna haki, hata tukienda kasi tutashinda, wakaamua kushikilia kibendera kutaka kuizalilisha mpira wa Tanzania. Yanga lengo lao kuzalilisha mpira wa Tanzania. Yanga hawana nia nzuri na mpira wetu. Wachambuzi wanaunga mkono Yanga wajitathmini. Yanga hawana nia nzuri na mpira wetu.
Yanga hawana,
Yanga hawautakii mema mpira wa Tanzania, wanataka waivue nguo bodi ya ligi, wanataka waivue nguo TFF, wakati TFF na bodi ya ligi ndiyo mpira wa Tanzania. Leo hii ligi yetu imepanda nafasi, leo hii mpira wetu unaonekana, leo hii Waarabu wanatuogopa sisi kwa ajili ya hiyo bodi ya ligi na TFF ambao wanaisema.
wanataka waivueje nguo TFF na bodi ya ligi na mpira wetu kiujumla Young Africans.
Kama umeenda kasi umedunda, kama umerudi huku bado unaendelesha eti sichezi, sichezi. Who are you? Yaani ni nini unafanya? Kuna muda Yanga waache roho ya kibinafsi. Bodi ya ligi wanalazimika kufanya makosa kwa ajili ya hivi vilabu viwili. Bodi ya ligi wanalazimika, na ndio maana nataka kutumia busara. Bodi ya ligi walitaka itumike busara. Yanga, Simba na bodi ya ligi TFF walitaka itumike busara. Hakuna mtu aliyokataa kama bodi ya ligi haikukosea.
Ila akasema busara itumike.
Yanga wakasema hatutaki busara, tunataka sheria na kanuni zifanye nini? Zifuatwe. Hayo majibu ambayo nataka wao waelezewe kwenye barua bodi ya ligi iliyotolewa yalielezewa. Kwani bodi ya ligi si walitoa barua kwamba tumegairisha mechi kutokana na hivi na hivi na hivi, si walitoa maelezo, walitolewa.
Yaliyokuwa pale chini walitoa.
Kwa kuwa maelezo ya bodi ya ligi wameshindwa kukubaliana nayo, wakaamua kwenda wapi? Mahakama ya mwisho ya mpira kasi. Kuna mtu aliwakosoa Yanga kwenda kasi?
Hapana, watu walikuwa wanasubiria, wanakaa kimya tu wanasubiria matokeo ya CAS.
Ila sisi wenye elimu tuliongea kwamba hii kesi Yanga lazima wakadunde, na tukatoa fact za kudunda kule. Tulionekana sisi wengine hatuna akili, lakini tulitoa fact, Yanga ataenda, kitatokea hiki hiki, na yale yale tuliosema ndio yalotokea.
Na akadunda kweli.
Tuliongea sisi ndio yalotokea, kwa sababu tunajua huwezi kwenda kasi uiache huku uje chini, hujatoka chini. Yaani utoke hapa uende Sento hujapita Ubungo kituo cha polisi.
Lazima upitie chini kwanza.
Yanga ameenda kasi, wamepewa majibu yao kule kwamba mnatakiwa mrudi huko huko, hii kesi yenu natakiwa isuluhishwe huko huko kwenu.
Hivi Mandala, Young Africans asipocheza huu mchezo tunaweza kudefine kuwa wanaanza kupitia kwenye anguko ambalo lilitabiriwa na watu wengi sana.
Kuna kauli inasemwa kwamba mtu mjinga anaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mtu mjinga
Hilo mtu mjinga, nimejaribu tu kurahisisha maneno, lakini andiko linasema mtu mpumbavu hataribu ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Ndio Yanga kitu wanachokifanya. Yanga wanaharibu klabu yao kwa mikono yao wenyewe. Hili ndio anguko la Yanga, decline of Young Africans.
Decline.
This is decline of Young Africans.
Kiaje Mandala?
Hili ni anguko la Yanga kwa sababu bodi ya ligi hapa hana choice yoyote ya kuweka msamaha wote. Na ndio maana ukimsikiliza leo CEO kipindi anaongea, kwanza kosa la kwanza kupeleka barua yoyote bodi ya ligi. Cha pili, ukimsikiliza CEO anakwambia kwamba lazima michezo yote ichezwe 30, hakuna ligi inayomalizika michezo haijakamilika. Na katika mchezo wapo mmoja hapo uliogairishwa ni Kipolo ambao ndio wameupangia tarehe 15. Waambie bodi ya ligi hawatanii, wafikisheni habari Yanga, sio bodi ya ligi walioizoea. Hii bodi ya ligi ambao wamefundisha wao wenyewe waifuate sheria na kanuni. Yanga wenyewe ndio wamefundisha bodi ya ligi wafuate sheria na kanuni. Kwa hiyo lazima sheria na kanuni zifuatwe.
Ndio kama hizi sasa.
Tarehe ishapangwa na tarehe haibomolewi. Lazima bodi lazima mpira uchezwe. Yaani hiyo lazima, sio hiari wala sio ombi. Lazima tarehe 15 Yanga walete timu uwanjani. Na tarehe haipanguliwi. Yaani hakuna mtu anaotishika kwa maneno ya mashabiki, hakuna mtu anaotishika kwa maneno ya viongozi wa Yanga eti hatuchezi hatuchezi. Sisi tunachojua mechi ipo, watu tunaenda uwanjani, wasipokuja Simba anapewa pointi 3, Simba anachukua ubingwa wake, wao watamalizana na bodi ya ligi.
Wao
Na wakileta masiara wanashushwa daraja.
si anakata alama 15.
Hebu anza kitu kimoja ili uelewe kwa nini Yanga ile anguko lao. Tunasema decline of Young Africans kwa sababu unapokatwa alama 15 hauna sifa kwenda kucheza klabu bingwa, kwa sababu utakuwa mtu wa 7 uko sio wa 8. Hivi vilabu watu wanatia hela zao wanadhamini kutokana na mashindano makubwa. Usione CGSM anakudhamini, anakupenda sana, hana undugu na wewe, anakuja kufanya biashara. Usione si kampuni gani anakuja kutia hela, hana undugu na wewe. Usione Jeruti anakuja kutia bilioni 38, labda anakupenda sana, hana undugu na wewe.
Amekuja kibiashara hapa.
Wanakuja kibiashara kutokana na status ya timu yako, kutokana na tunasema ile profile ya timu yako. Kama ushiriki michuano ya klabu bingwa unacheza ligi kuu, una tofauti gani na Namungo?
Kwa hiyo
Kama ushiriki klabu bingwa au shirikisho unacheza ligi kuu, una tofauti gani na JKT Tanzania?
tofauti yote.
Hii ndio itakuja Yanga kucheza, jezi zao zitakuwa nyeupe, hakuna logo yoyote kama shati.
Pain kabisa, wala zamani watu wanakimbia.
Pleni. Watu wanakimbia. Hawa wachezaji wakubwa unaowaona wote wataomba kuvunjwa mikataba waondoke. Hili ndio anguko la Yanga. Yanga wawe makini na hili swala. Yanga wamkomoe mtu, anajikomoa wenyewe. Yanga wanaivunja ndoa yao kwa mikono yao wenyewe. Na si watani. Kuna muda tumweke ushabiki pembeni, tuongelee mpira. Kuna muda tutetee vilabu vikubwa Simba na Yanga. Yanga sio kulalamikia bodi ya ligi.
Kwa mchezo wa Simba ambaye wanasema Simba mbovu.
Yanga wanachokifanya wanataka kutunishiana misuli na mamlaka, shehe. Wanataka wavimbiane misuli na mamlaka. Kumbuka unapoongelea TFF, japo mpira uingiliwi na serikali, lakini unapoongelea TFF ni mkono wa kushoto wa serikali upande wa michezo.
Nataka umshike mkono wa kushoto.
Na ndio maana kuna waziri wa michezo. Narudia, kama wajui, TFF sio imejiunda tu.
TFF ina vibali vyote vya serikali, na ndio maana kuna waziri wa michezo lazima aende pale TFF.
Inatambulika pia.
Sio inatambulika, ni mkono wa kushoto wa serikali. Kwa hiyo Yanga inaichezea serikali. Yanga kaiko kitu akijue, wanachokifanya wanaishika sharubu serikali.
Kuto kucheza kwao.
Unapoongelea dabi ya Simba na Yanga unaongelea amani ya nchi.
Mandala.
Unapoongelea Simba na Yanga unaongelea furaha ya Watanzania. Siku zote nchi yetu tunaendeshwa na busara. Leo hii Yanga hawataki tufate busara, wanataka tufate wanavyotaka wao. Tutakuwa na wasiwasi nao wao Yanga.
Wasiwasi kiaje Mandala?
Kwa nini wataki mechi ichezwe? Kweli tumekuwa imeenda kasi. Mahakama ya mwisho. Kule wangepewa haki, bana nyinyi mna haki. Simba angepokonywa pointi 3 angepewa Yanga. Usingemwona mtu anagoma. Umeenda kule ushashindwa. Mimi nilitarajia Yanga waje baada ya kushindwa kule wangetafuta propaganda kurudi nayo ili wacheze dabi.
Wangetafuta kitu cha kupozea pozea hii.
Kupozea pozea, wangeandika tunataka mai wetu, tumekubali tumeshindwa, tunamtaka mai wetu, tunamtamani fresh.
Watu wacheze.
Watu wacheze. Lakini wanachokifanya wanamuweka sehemu mbaya rais wao injinia.
Wanamwekaje si mbaya.
Injinia wanamuweka sehemu mbaya. Wanachama wa Yanga epukeni hivi vitu. Sio vitu vya kusharadia. Nyinyi wanachama mliokuja juzi juzi mpira muujui nyinyi.
Wanachama wanakuja juzi juzi.
Mpira haujui.
Mandala.
Simba na Yanga tuishi hivi sisi maisha yote ya Simba na Yanga. Sisi sio maadui shekhe.
Yeah.
Simba sio wajinga kukubaliki busara tu. Simba matukio kibao yanatokea kitu tunakubali busara. Hii hapa udhamini wa GSM tumepiga kelele, wewe ushakuwa na Simba inagoma kucheza.
Hajawahi
Kwa sisi tulishindwa kusema hatucheze mpaka GSM atoke kwenye vilabu vyote.
atoka kwenye vile virabu.
Tungeshindwa sisi kusema.
Hapana.
Lakini sisi tunaongea tu. GSM, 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 lakini huwezi kukuta kwenye official page ya Simba inaandika eti GSM kadhamini vilabu vingi. No, tunapiga makelele sisi. Yaani kitu msiokielewa. Kwa nini tunaisema Yanga? Vile vitu vya kishabiki ndio wanaenda kuviandika katika mitandao yao ya official page. Simba tunaweza tukamwandama GSM, lakini kwenye official page ya Simba ukuti. Simba tunaweza tukasema Yanga inabebwa, lakini kwenye official page ya Simba haukuti. Simba tunaweza tukalaumu kitu, lakini huwezi kukuta kwenye official page ya nini ya Simba. Lakini ubaya wa Yanga, vitu hivi hivi wanaenda kuviandika kwenye page yao kwamba eti kuna timu zinabebwa sini na nini, upotoshaji.
Okay. Mandala, tumalize na hili. Mna mchezo dhidi ya Pamba Jiji ambao Pamba mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe leo ikiwa tarehe 7, wana wiki wako mjini hapa, wanafanya mazoezi, wanalala kwenye hoteli kali za ndani, wamewekewa milioni 200 kupata matokeo dhidi ya Simba Sport Club. Pengine hii fedha mpaka mwisho wa siku haimpati mtu sahihi wa kuondoka nayo. Kadri siku zinazozidi kwenda anawekewa hela, mnamchakaza hela wanaondoka nazo. Pengine Simba mkimaliza hii michezo yote, hizo fedha ambazo alikuwa anaahidiwa zije kwenu au?
Yanga bwana, uoga wao wote wanaogopa Simba. Kwa Simba anavyozidi kushinda mechi yeye anazidi kupagawa. Kwa hiyo Yanga anachotaka atafuta yengo anayotafuta yeye, Simba apoteze mchezo mmoja ili wakubali kucheza dabi. Hiyo ndio yengo anayoitafuta. Kwamba wanaamini Simba akipoteza mchezo mmoja hata ashinde michezo yote. Yeye hata ashinde, aje afungwe na Simba, bingwa yeye. Ndio yengo anayoitafuta. Hiyo siri nakupa mimi, nishakaa na kiongozi mkubwa wa Yanga, mkubwa wa mwisho.
Wa mwisho LC nini?
Kaniambia kabisa, sisi tutaasi kwambie Elis.
Itakuwa LC ndio mkubwa wa mwisho.
No, kasema kabisa. Sisi sio kama hatuchezi, ila tunataka tukija kucheza dabi mnatupigia makofi.
Umeshachukua ubingwa.
Yaani wanajua kama ukitufunga mimi bingwa anakuwa mimi. Kwa hiyo lengo lao dabi ikichezwa, hata kama tukimfunga tunampiga nini?
Makofi.
Makofi.
Mnampa
Na ndio maana natumia nguvu kubwa kwenye timu ndogo. Juzi kwenye timu ya usimuone Mashujaa wale. Kwa hiyo kama uamini maneno yangu, ngoja Simba apoteze mechi moja.
Utasikia.
Utaona kwenye peji ya Yanga tunataka dabi.
Tunawataka.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo target yao wao wanataka tuwapigie sisi makofi. Ila kitu wasiokijua kuna Jeruti.
Bas.
Baba mkumbushe GSM kuna Jeruti baba. Huyo kikoa tu milioni 100. Ukicheka 40. Azim Dewji kwa hapa pembeni.
Anamsaidia Jeruti.
Akakaa tu Azim Dewji afanye kazi yote, kakaa tu anakuangalia tu Azim Dewji. Ukicheka kidogo unataka nini? Maziwa hayo hapa. Siri na nini? Bosi yule Azim Dewji. Hakawi kukodi ndege kukusafirisha mashabiki. Sema sisi hatutaki. Sisi ngoja nikupe siri usiyojua.
Nimalizie na siri.
Sisi mashabiki wa Simba Hatutaki kusafirishwa. Sisi Azim Dewji kashataka kutukodia ndege kwenda kushangilia mechi South Africa na kurudi. Ndege anataka kutukodia sisi Azim Dewji.
Azim Dewji huyu huyu.
Huyo huyo babu unamwona mwenye mvi. Anataka kutukodia sisi, tukamwambia mzee hatutaki sisi tusafirishwe. Sisi sio maiti. Tutasafirishwa kwa gharama zetu.
Wanaosafirishwa ni maiti.
Ukaona mtu anasafirishwa maiti, maiti ndio anasafirishwa, mtu alikuwa hayasafirishwi shekhe. Tukamwambia Azim Dewji bana, sisi sio maiti. Hatutaki kusafirishwa. Huku na Mo yuko pembeni. Mo yuko hapo pembeni kaka.
Anamwangalia je.
Kwa hiyo mkumbusheni haya mambo wanaofanya, kuna watu wanamwangalia. Wao kitokea ugumu, sisi tunalainisha.
Ndio kuna ile kauli moja walikuwa wanasema Mandala kuwa wenyewe wakicheza na timu nyewe mnamalizana na marefu.
Yaani wao ukiweka ugumu, sisi tunalainisha. Wewe jua hivyo. Mwambie kuna Jeruti. Mwambie kuna Azim Dewji mzee wa maziwa. Mwambie kuna Mo Dewji. Akiweka ugumu, sisi tunalainisha. Yaani wao kama kutu, sisi grease.
Wao kama kutu?
Sisi grease. Wao si kutu, sisi grease. Akiweka kutu, sisi tunaweka grease. Kutu grease. Kuna Jeruti baba. Hapa jako na interview yangu utashangaa mama anasoma milioni 70.
Shukrani.
Nashukuru.